Ila ni mwana Yanga kindakindaki. Yaani naikubali Yanga kuliko vingine vyovyote tunavyoniambia duniani hapa.
Tuambie wiki ya mwananchi kesho ambayo inafikia kilele hapo.
Tumejipanga.
Mbeya vipi, mmejiandaje nyinyi?
Mbeya tumejiandaa vizuri. Yaani ikiwezekana siku sisi tunaamsha popo. Kosta ziko Uyole tushaandaa. Kama kosta 4 Mbeya tunaamka nazo kesho. Yaani tunaamka nazo leo hii. Hii hakuna kulala baba. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Kwanza hata mashabiki hapana pia wajue nini maana siku ya mwananchi. Ina maana timu ni ya wananchi wote. Kwa hiyo sio wana Yanga tu, wana Simba, wana Paruhengo, wana nini, wote karibuni tujaze uwanja. Sababu kazi tunatumia viwanja kama vitatu. Tumeongea na watu wa Chamanzi kule Azam Complex wametukubalia, tuna uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa, yani tutatapika nyomi. Japo wametusiganisha kwenye ratiba, eti wanasema kesho sinadhani wacheza ngao ya hisani. Kwamba hata idadi ya mashabiki ipungue, lakini kwa jinsi watu wanavyoipenda Yanga, baba, hii ni kufuru. Alafu tuna bonge surprise. Tuna bonge surprise. Sisi helicopter tunakagulia uwanja, tuingie nayo uwanjani kufanyia show. Tunakagulia uwanja helicopter.
Sasa sisi tumesajili vyuma. Tuna Kalinyo pale. Kalinyo ni fundi. Wanamuona Zeluzelu yule sio kama Haji Manara. Yule ni nani, ni Zeluzelu wa mbele kama Zeblun pale Man City. Kevin De Bruyne ndio tumemleta pale. Kwa hiyo mziki ambao unapigwa kesho, waje tu washuhudie burudani. Udananda nini mambo mbalimbali, kesho wakija pale wenyewe watapata raha. Hao ndio watakuwa wananchi wenyewe. Na sisi kesho ni kama trailer, lakini tarehe 18 ndio wataona mziki wa Yanga kwamba tunafanyaje Tanzania.
Hao wachezaji wapi walioingia Yanga unawazungumziaje ukiachana na Carlinhos, wale wawili waliotoka Kongo, Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko?
Kwa taarifa zao tulizoziangalia YouTube ni wazuri, ila kesho ndio tutawathibitisha uzuri wao zaidi. Kwa sababu tukizungumzia kwamba ni wazuri wakati hatujawahi kuona kwenye mechi kubwa ni kwa tunadanganya, lakini tunaamini ni wazuri kwa sababu tumepitia YouTube, tumeangalia taarifa zao, tumeona wako vizuri. Ila kwa kesho ndio watu watashuhudia kwamba uzuri wao zaidi, kwa sababu watakuwa kila mtu anatamani kuwaona. Kwa hiyo kesho itakuwa vizuri zaidi kuwaona.
Kwa majina mimi naitwa Christopher George Mbembera. Kwa siku ya kesho sisi tumejipanga vizuri kama wana Yanga, tunawakaribisha wote hadi wa Simba nao tunawakaribisha. Kwa siku ya mwananchi wa Yanga, wote hao washabiki wa Simba wote tunawakaribisha. Ni siku ya wananchi wote. Lazima watakuja tu. Maana kuna vifaa tunatambulisha kesho, ndio siku ya Yanga kesho. Tunatambulisha vifaa vipya, tunatoa jezi mpya, tunatoa kocha mpya, kila kitu kipya. Kesho hiyo.
Kuna wachezaji wapi ambao wameingia ndani ya Yanga, hawa mnawazungumziaje ambao wanakwenda kutambulishwa hapo kesho?
Kwa kesho, tumevunja rekodi mwaka huu. Kuna mchezaji anaitwa Tuisila Kisinda, ni hatari huyo jamaa huyo. Huyo ni balaa. Yaani wa Simba wajipange. Tarehe 18 Simba nakwambia wajipange. Yaani Simba wajipange tarehe 18 wajipange kabisa Simba. Tuna wachezaji hatari sana.
Kwa jina lingine maarufu kabisa Mngoni, yani tumetoka South sisi. Kwa hiyo mimi najua kabisa kesho ni siku ya wananchi. Mwananchi maana ni Tanzania nzima. Ina Manara wale wawahi kesho. Si hatubagui. Maana wapo ndani ya nchi. Maana si hatubagui. Tukijua tu kwamba huyu ni Mtanzania, maana kesho ndio siku ya wananchi. Wasiwe na mawazo na yale si ile tarehe 8 siku ya nini? Ya tumesahau. Hata haya sijui walitupiga mangapi, si tumesahau. Lakini tumesajili. Na mimi manake walinipa katika nafasi moja kusajili wachezaji wa ndani. Kuna Junior. Kwa hiyo tumeenda kumsajilia kwa ajili ya nani? Ya Wawa. Unajua Wawa sasa anavyotembea. Tulimkabidhi jamaa yetu akasajili nje kama unavyosema wakina Mkoko hao. Wale kwa ajili ya yule beki aliyotoka Kenya yule. Wametuletea mzee. Mkoko ndo atamkomesha. Kwa hiyo mimi walinipa kazi ya kumsajili nani? Wachezaji wa ndani kama kina Junior. Kwa hiyo utambulisho wa wachezaji, maana mtu unaposema hivi, kwa mfano Simba saizi wanatuambia kwamba tumemleta 00. Yule sio 00. Yule ni chotara. Ukimfuata yule historia yake, maana baba yake alikuwa yule mzee yule wa maji maji, kuna unamfahamu yule mzee nani? Aliyosema alikuwa anawaambia wangoni sema hivi, wakipiga risasi semeni maji. Kinjekitile. Yule ni mtoto, yani mtoto wa shangazi yake Kinjekitile. Yule ni chotara, ni Mtanzania, sio 00 huyo. Sasa mimi nawaalika Simba kesho waje. Na tumewaalika, umeona, tumewaalika ni siku ya wananchi. Mtanzania yoyote. Kwanza tunakushukuru kwa kuota kusema kwamba kuna Watanzania kama sisi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi nawaalika Simba wenye utambulisho. Tusiangalie sana wale waliotoka nje, kuna vifaa vipo ndani hapo. Maana jicho la sisi wa Tanzania tunaangalia mtu mgeni. Maana ukimkuta Mtanzania yupo kwenye mbuga za wanyama utasema huyu ni jangili.
Wakimkuta rangi nyeupe wanasema kwamba nini ni mtalii. Hata sisi tumetalii Tanzania, wakina Junior, wakina Ninja, wapo pale. Sasa wao Simba wanaangalia tu jicho watu wa nje. Sio.
Na kocha waambie amekuja.
Na 100% unapoenda kuoa usisikilize maneno ya watu. Umeona? Mwanamke 100% anajua thamani ya mwanamke ni wewe unaenda kuoa. Kwa hiyo maneno ya Manara sisi tunamuona kama labda ni mtu ambaye yani tunamuona tu ni Mtanzania. Sisi tunawaalika Simba kwamba tumeweka usajili ili kujenga kikosi chetu na kikosi kimeshakamilika. Tuna vitu vingi katika Yanga. Wasifikiri jana ikawa leo. Kwa hiyo sisi tumeshajiandaa kwenye msimu wa ligi kuu.